Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ni wakati mwingine tena mzuri wa kuja machoni kwako. Hii ni Kabumbu Show tukiwa pamoja na Vodacom, kazi ni kwako. Karibu sana.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Mwenyeji wako naitwa Clifford Mario Ndimbo na wachambuzi wangu ni Ali Maete Mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Na leo hii mezani katika Kabumbu Show tulichokuwa nacho ni kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakati pazia la ligi kuu likiwa ndio wiki hii linakwenda kumalizika ama kufungwa, lakini mkoa wa Tanga unaonekana ya kwamba unaweza ukaweka historia ya kuporomosha timu zote tatu kutoka mkoani Tanga. Hili limekaa vipi? Ndio jambo ambalo tunaliangalia zaidi katika siku ya leo, Maestro.
Miaka kadhaa iliyopita, nafikiri miaka ya 90, 80 kurudi kuja huku juu kidogo, miaka 90 kushuka chini, Tanga ilikuwa ni moja kati ya mikoa isiyopungua mitatu mpaka minne ambayo ilikuwa ina timu ina wachezaji wengi sana, ina kizazi kizuri sana cha football.
Kina Kasa Musa, kina Ali Nyangalu, kina Makuruzo,
Nakumbuka nafikiri kabla kina Kasa Musa alikuwepo kina Hemed Morocco, kina Salim Amiri, kina Salim Omari, wale wa midfielder, kina Titus Bandawe, baadaye wakaja ndo kina Kasa Musa, kina Ali Maumba, kina Makuruzu Ruga.
Ahmed Morocco. Makuruzo.
Ile ilikuwa ndo golden generation. Lakini ukizungumzia mikoa isiyopungua mitano ya Tanzania, ikiwepo Mwanza, Arusha, Tabora, Morogoro, Kigoma, Tanga ilikuwepo ni moja kati ya mikoa ambayo ilikuwa ina vizazi vikubwa sana vya football. Ulikuwa ni mkoa pia wa viwanda, lakini ambayo sasa hivi inaonekana kama vile pia viwanda vingi mkoa wa Tanga kama vimekufa. Kwa hiyo hata mzunguko wa maisha ya kipesa bado imekuwa ni shida. Kwa hiyo matatizo makubwa yanaanzia kwenye uchumi. Uchumi wa Tanga umeporomoka. Kuporomoka kwa uchumi wa Tanga kumesababisha hata klabu ambazo ni za mkoa wa Tanga, ambazo mara nyingi pamoja na kwamba zilikuwa ni klabu za wanachama kama Sports na Coastal Union, pia kuanguka kwa sababu zenyewe zilikuwa zinategemea zaidi pia pesa za watu binafsi za mfukoni.
Binafsi.
Lakini huwezi amini, pamoja na yote bado watu binafsi walikuwa na uwezo wa kuziendesha hizi timu mbili za mkoa wa Tanga. Safari hii kumeonekana kuna shida kidogo, na naona ajabu ama sioni ajabu zaidi kwa timu za institution kama za Mgambo ambao ni timu za majeshi, ambazo mimi siku zote kilio changu ni bora zingepungua, zingebaki hata moja mbili, kwa sababu wawekeze nguvu katika sehemu moja, kwa sababu vingine vimekuwa ni vichaka tu vya kupisha kwenda kuacha mtu asishike silaha, asilinde usiku kwenye kazi yake ya uaskari, aende kwenye kichaka cha football.
Mgambo.
Lakini kwa Sports na Coastal Union matatizo makubwa ni matatizo ya kiuchumi. Leo hii hata ukijaribu kuangalia usajili, klabu zimekuwa zina wakati mgumu sana. Zamani African Sports walikuwa na muhindi mmoja anaitwa, alikuwa ni muhindi wa Muheza nafikiri yule kama sikosei, Muheza alikuwa ndo analea African Sports.
Muheza. Alomsajili Abasi Mchemba, marehemu Abasi Mchemba kutoka Tabora, kutoka NBC Tabora.
Alisajili kina Abasi Mchemba kutoka Tabora. Alisajili akina marehemu Victor Kefa Mkanwa, alisaini akina Hamza Maneno, kina marehemu Mchunga Bakari.
Hamza Maneno kutoka RC Kigoma.
Alichukua timu, alikuwa na timu. The same to Sports ambayo pia walikuwepo kina Said Sudi hao wakati huo bado pia hawako katika chama cha mpira, walikuwa ndio kama wafadhili wa Coastal Union. Kwa hiyo uchumi kuanguka Coastal Union ndio sababu ya kubwa ya kwanza. Kwa hiyo umasikini ndio sababu kubwa ya kwanza kukosa.
Uchumi ndo sababu kubwa ya kwanza. Ali, rekodi ama historia inaweza kuwekwa unavyoona wakati huu pazia linafungwa sasa la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kwa hali ilivyo naona kabisa kwamba wanaweza weka historia kwa maana ya timu tatu za kutoka mkoa mmoja zikateremka daraja katika msimu wa mwaka 2015 2016. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza katika timu ambazo ziko chini zote ziko ni timu za kutoka Tanga. Nakumbuka katika hizo timu tatu Coastal Union ambayo ina pointi 22 tayari ameshateremka daraja. Anayemfuatia juu pale ni African Sports, alafu ndo anakuja Mgambo, alafu anakwenda Kagera, alafu baadaye anakwenda JKT Ruvu. Sasa ukiangalia mgawanyo wa point na mechi iliyobakia ni moja. Nakumbuka tofauti ya pointi moja moja, kwa sababu pamoja na kwamba Coastal Union, Mgambo watakuwa wanacheza mechi pale, wanacheza mechi ya mwisho pale Chamazi na Azam, lakini kushinda kwao hakutakuwa na faida kama JKT Ruvu watashinda Pamoja na Kagera, JKT Ruvu ambaye anacheza na Simba hapa katika uwanja wa Taifa, pamoja na Kagera ambao wanacheza na Mwadui. Kama hawa watashinda, ina maana Mgambo hata kama akishinda 200 na African Sports hata kama akishinda goli 300, wao watakuwa wameteremka. Sababu ukiangalia idadi ya pointi walizokusanya na kwa namna ambavyo matokeo haya jinsi yalivyo, na wasiwasi kabisa kwamba uwezekano ni mkubwa zaidi wa kuteremka, kwa sababu kitu kimoja, kwanza wale Mwadui wanacheza kule na Kagera hawana cha kupoteza, na hicho ndicho kitu ambacho kikubwa ambacho pengine Watanzania tunatakiwa tukiangalia katika msimu wa ligi unaokuja kwamba kila nafasi angalau iwe na thamani. Tusiangalie tu nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Of course mwaka huu nafasi ya kwanza ndio inawakilisha nchi michuano ya kimataifa, lakini hizi nafasi ya pili, ya tatu na ya nne kuna kiwango cha pesa. Mshindi wa pili milioni 40, mshindi wa tatu nafikiri milioni 29, mshindi wa nne milioni 20. Lakini hizi nyingine ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya 10 na ya 13 hazina thamani. Kwa hiyo mtu anashika nafasi ya nne, anashika nafasi ya tano hana tofauti na mtu ambaye anashika nafasi ya 10. Yaani haina thamani. Sasa hiyo inatosha kuifanya tofauti ni namba tu. Sasa hiyo inatosha kuifanya Mwadui wanaweza kaingia relax. Kwa hiyo uwezekano wa kupoteza, yani kunakuwa hakuna ule ushindani, angalau kungekuwa kuna kitu, nafasi ingekuwa ina thamani fulani, pengine ingeweza kusaidia. Kwa mechi ya
Vita itakuwa ni kubwa kwa maana ya kwamba JKT Ruvu na Mgambo watakumbana na vita kubwa pengine kutoka kwa Azam na Simba ambao nao wanataka nafasi ya pili hapo.
hiyo, of course hiyo ndio inaweza ikawa vita kubwa, kwa maana JKT Ruvu, Simba na Azam wanapambana kugombania nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya pili haina michuano ya kimataifa, lakini nafasi ya pili kuna milioni 40. Sio fedha ndogo milioni 40. Kwa hiyo hicho ndicho kitu pekee ambacho pengine JKT Ruvu watapata shida, kwa sababu wanacheza na Simba hapa katika uwanja wa Taifa, alafu Mgambo nao wanacheza na Azam, kwa sababu Simba pia na Azam wanataka hiyo nafasi ya pili. Na mfano ni kama mechi ambayo, na mfano ni mechi iliyochezwa wiki iliyopita. Umekumbuka Azam waliowafunga mechi iliyopita pale Mgambo, kwa sababu hilo waliowafunga African Sports. Ile ilikuwa ni mechi ambayo African Sports walitakiwa washinde, lakini angalia wamefunga goli la kwanza, Azam wamerejesha wakawafunga bao 2-1. Huo ulikuwa ni mfano wa kiu ya Azam ambayo wanataka nafasi ya pili kwa ajili ya hizo fedha milioni 40.
Hizi mechi hizi kuna timu takriban 4 hivi, zote kwa namna moja au nyingine zikiteleza zinashuka, wakiwemo JKT, wakiwemo Mgambo, Kagera pamoja na nani, African Sports.
Mgambo na African Sports.
Timu 4.
Kuna Kagera wako wanawezekana kwa nafasi nzuri ya kuweza kusalia katika daraja, tofauti labda na JKT Ruvu ambao wanacheza na Simba hapa. Mwisho wa siku bado hata Simba hawajakaa vizuri katika, sidhani kama Simba wanaweza kuwa ni timu labda ya kutisha kwenye kipindi cha karibuni. Nafikiri umemsikia mwenyekiti, president wa klabu ya Simba anapozungumzia matatizo ya klabu ya Simba. Bado ukijaribu kuangalia tunaweza kuona kuna kitu kikubwa, kuna matatizo mengi ndani ya klabu ya Simba ambayo pia yanaweza kusababisha performance kutokuwa vizuri. Lakini mwisho wa siku
Tutakuja kuangalia kwa undani sana kuhusiana na nafasi hizo pamoja na vitu ambavyo viko nyuma ya pazia kuelekea kwenye mechi hizo, kama je, inawezekana ya kwamba mambo yakawa mazuri kwa baadhi ya timu. Hii ni Kabumbu Show tukiwa pamoja na Vodacom.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Sawa, hao ndio Vodacom ambao internet yenye kasi zaidi unaipata Vodacom, lakini pia ukitaka double bundle basi ni Vodacom. Ukinunua tu muda wa maongezi au internet kupitia katika M-Pesa unapewa mara mbili zaidi. Sisi tumerudi tena hapa katika Kabumbu Show na tunaingia kwenye mitandao ya kijamii, tukiingia katika ukurasa wetu sasa wa Facebook ambako huko sasa tunakutana na Fabian Nchimbi. Yeye anasema washuke tu na uchawi wao wa kuzikamia timu tatu za ligi nzima hasa zinapokwenda mkwakwani. Huyu inaonekana kwamba timu zake ni moja kati ya wahanga wa Tanga.
Timu zake moja kati ya timu kubwa hanga
Tanzania nzima, lakini timu zote kuiziacha Simba, Yanga na Azam huwa wanacheza mechi kwa sababu ya mechi sita. Wanacheza mechi kwa sababu wanajua nikicheza mechi na Azam nitapata pesa, akicheza mechi na Yanga na Simba atapata pesa.
kucheza na Yanga, kucheza na Simba
Kwa hiyo wanakuwa wanafanya preparation kwa sababu ya mechi hizo. Kwa hiyo wanasahau hizi mechi nyingine, matokeo yake ndio yanakuwa kama hivi. Lakini pia hapana, na Uswahili umepitiliza kupita kiasi mkoa wa Tanga. Na bahati mbaya sana ungeweza kuiona kama Coast ingekuwepo peke yake ingeweza kubaki kwenye daraja. Lakini wamekuja na Sports, siku Coast ikicheza basi Coast watakuwa na nani, Sports watakuwa na kazi na Sports.
na Sports.
Sports wakicheza Coast wana kazi na Na kwa hiyo ina maana hivyo vice versa.
Fred John wa Ifakara Tanzania anasema uwezekano bado ni mdogo kutokana na timu zote kukwepa kushuka daraja. Nadhani bado mpira ni dakika 90. Ni vyema timu hasa za Tanga zikajipanga ipasavyo katika mechi hizo za mwisho ili kunusuru mkoa wa Tanga kutoweka historia, kwani bado naamini Tanga ina vipaji vya kutosha.
Ni kweli Tanga kuna vipaji, lakini kujipanga pekee kwa timu hizo yani hakutasaidia, yani inategemea pia matokeo ya timu nyingine. Yani wanaweza kujipanga wao Coast na African Sports, I mean African Sports pamoja na Mgambo. Coast tayari, lakini hata kama wakijipanga watategemea pia matokeo ya Kagera na Mwadui, watategemea pia matokeo ya JKT Ruvu na Simba. Kwa hiyo hata kama wajipange washinde goli 200, washinde goli ngapi, lakini watategemea pia matokeo ya timu mbili ambazo zenyewe kama zikishinda it's obvious wao watakuwa wameteremka moja kwa moja.
Alafu itakuwa ni faida kwa football ya nchi, kwa sababu timu zinazoshuka kwanza pia zina uwezo wa kuwalipa mshahara wachezaji, sio? Hata tukijaribu kutengeneza mazingira kurejea sasa katika ile kuangalia akaunti zetu zina nini, nenda kaangalie Coast utakuta kuna kitu gani, wana nini ndani ya mfuko yao. Nenda kaangalie Sports wana nini, shida ya mshahara. Kama hawa wakubwa wanapata mishahara tarehe 35, tarehe 40, hawa wadogo.
Ngasa Mahatrick anasema kwamba naona ndo kitu kinachofuata na nina furaha kubwa kuona timu za Tanga zinashuka. Hatuwezi kuwa na ligi bora kama tuna timu za mechi na sio ligi. Haiwezekani ukakamia game moja ligi nzima na unataka kubaki ligi kuu. Wakacheze ndondo tu, ligi ina wenyewe bwana. Wakati Jackson Marwa anasema mpira wa Tanga umeharibiwa na migogoro na viongozi wasio na mapenzi na timu na mpira kwa ujumla. Haiwezekani timu kama Coast kushindwa kuwalipa wachezaji wake kwa wakati.
Ni kweli alichozungumza ni sawa, kwa sababu katika timu ambazo zilikuwa na wachezaji wa kigeni walikuwa Coast walianza na wachezaji wa kigeni nafikiri walifika 4, 5. Of course inamalizia sasa hivi Yusuf Asabo yule wa Ivory Coast ndio bado yuko pale, lakini walikuwa na uwezo kama timu inalipa dola 4,000 kwa sababu mchezaji analipa dola 2,000 TFF na dola 2,000 za kibali cha kazi. Kama timu inalipa dola 4,000 kwa wachezaji wanne, ina maana ina uwezo dola 16,000, na wakati ule walikuwa wanadhamini wa Bin Slum, walikuwa wanadhamini wa Pembe ule unga. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuja kuharibiwa kutokana na migogoro ya kiuongozi, lakini ukianza kuangalia quality ya wachezaji waliopo Coastal Union hawana tofauti na quality ya wachezaji walioko Mtibwa, hawana tofauti na mchezaji mmoja mmoja walioko Mwadui au Stendi au timu nyingine yoyote ambayo ipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kikubwa hasa ni kweli ni migogoro ndio imeziangusha African Sports pamoja na Coastal Union.
Tumepita katika ukurasa wetu wa Facebook, baadhi ya maoni kutoka kwa wadau ni hayo, lakini sasa tunapata nafasi pia ya tuingie mtaani tuone nao wanasema nini huko mtaani. Frank Charles Kibebe yuko na wadau wa huko.
Shukran sana Clifford Mario Ndimbo. Ni wasaa mzuri tunakutana huku mtaani kuzungumzia soka, na tunachozungumza kwa siku ya leo tunajaribu kutazama namna ushindani uliopo kwenye timu zinazochuana kutoshuka daraja kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara, lakini kuna jambo ambalo linaweza likatokea ama lisitokee, timu zote za mkoa wa Tanga kushuhudia kushuka daraja, ama hii inaweza isitokee. Hiki ndicho ambacho tunakuja kuzungumza na wadau wa soka huku mtaani, lakini pia JKT Ruvu na Kagera Sukari nao wapo kwenye hatari hiyo. Nisikie wadau wanazungumza nini. Mimi ni Frank Charles Kibebe, niko na Vodacom. Karibuni sana wadau. Tunazungumza mengi, lakini tutazame hivi historia inaweza ikaandikwa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara kwa kushuhudia timu tatu za mkoa wa Tanga kushuka daraja. Hichi kitu kinaweza kikatokea kweli?
Historia inaweza kutokea kwa sababu kwanza ukiangalia kwanza hizi timu ambazo zimebaki sasa hivi za mwisho hizi zinacheza na timu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo yani kuna uwezekano wa upangaji wa matokeo. Yaani hiyo hapo mpaka hata TFF wenyewe washaliona kabisa kwamba kuna uwezekano wa upangaji wa matokeo. Kwa hiyo hapo yani kuna uwezekano wote kwa sababu hata Simba akishinda mechi hiyo hamna chochote. Unaona? Kwa hiyo anaweza akambeba JKT Ruvu muda wote yani.
Kwa Kagera inaweza ikapambana kiume ikabaki kwenye ligi hata JKT Ruvu, kwa sababu Simba hana cha kutafuta, yupo kwenye nafasi ya kawaida, ashiriki michuano ya kitaifa wala ashuki daraja. Kwa hiyo JKT Ruvu kama JKT Ruvu, sababu kuna anachokihitaji, lazima apambane ili abaki kwenye ligi. Kwa hiyo inaweza katokea, si miujiza, inaweza katokea kisoka, timu za Tanga zote zikashuka.
Kwa jinsi ninavyoijua Azam na ukiangalia hata tofauti ya uwiano kati ya kikosi cha Azam na African Sports, utakuta kwamba ni ngumu sana kupata matokeo ya kuifunga Azam kwa kipindi ambacho kama hiki. Kwanza Azam wamepoteza ubingwa, vile vile mwalimu wao ameondoka. Kwa hiyo hapo kwenye kujaribu kurudisha organization ya timu, kwa hiyo sidhani kama African Sports wataweza kuwafunga Azam kwenye mchezo huu.
Lakini pia kwa upande wako tujaribu kuzungumzia timu hizi nne ambazo zinachuana kutoshuka daraja kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Unafikiri kwa namna unavyozifahamu timu zote nne hizi, ushindani utakuweje na nani anaweza akabaki, nani akaondoka, kwa namna ambavyo umezitazama zikicheza uwanjani?
Kweli msimu huu zimekuwa na kiwango cha chini sana. Hasa ukiangalia Coastal Union kwa timu kubwa tu wameifunga Yanga, Mkwakwani wameifunga na Azam, lakini pale pale ikienda Kagera Sugar, ikienda Toto wanashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo utagundua kwamba wachezaji kama wa Coast wanajituma zaidi wanapocheza na timu kubwa. Tukiangalia African Sports, African Sports wamepanda daraja msimu huu, lakini wanaonekana hawako kwenye kiwango kizuri. Umeona bwana. Na hii mimi nafikiri inachangia sana na mifumo yetu ya soka. Unajua kuna sasa hivi kuna sakata kama hili la rushwa. Ili sakata hili inachangia sana kuua viwango. Kwa hiyo unaweza kukuta timu imepanda daraja lakini haipo katika kiwango kizuri, labda imepanda kimezengwe. Umeona bwana. Ndio maana unakuta African Sports nayo vile vile msimu huu imepanda daraja lakini ipo katika kiwango cha chini. Mgambo nafikiri kinachowagharimu ni kuuza wachezaji wao, kwa sababu kama misimu miwili iliyopita Mgambo alikuwa wako vizuri sana, lakini msimu huu nafikiri wamedrop kutokana na kuuza baadhi ya nyota wao. Umeona bwana, kama Mwalimu Busungu. Kagera Sugar kusema ukweli nao msimu huu wamekuwa hawana kiwango kizuri. Nafikiri nao vile vile kutokana na kuuza baadhi ya nyota.
Kwa jinsi ninavyoona mtazamo wa ligi kuu ilivyoisha, yani kama Coast ishashuka daraja, sidhani kama timu zilizobaki zitakubaliana na hili tukio leo Coast na watakubaliana nalo. Wanaweza kujikomoa wao wakabaki. Kwanza itakuwa kwanza ni pigo kwa mimi binafsi kama mtoto wa Tanga.
We mtoto wa Tanga eh?
Mi naitwa Bwanga ja Tanga.
Takriban timu nne zinachuana kwenye lile jedwali la kupambana kutoshuka daraja kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa namna unavyozitazama timu zote nne kwa uwezo wao uwanjani, tuzungumze kidogo hapo. Nafikiri nani ana nafasi ya kubaki na nani ana nafasi ya kuondoka?
Kwanza naanza kwa tuhuma za Coast. Coast wamepata mfadhili anaiwezesha timu, ila kuna watu baadhi tu wasiotaka kufanya kazi wamekuja kuingilia majukumu yasiyowahusu, kwa sababu yule mtu anatoa jezi, anatoa nini, anatoa matairi, anafanya biashara zake. Kwa sababu kama mwekezaji akishawekeza kwenye timu kuna faida atakuwa azipate. Sasa kama faida atakuwa azipate, atazipata vipi faida zile bila kwamba kuna kitu kwamba kinachosababisha kwamba ana mwendelezo wa ile timu. Simba juzi kati watu wanamwagia Usipopo mchanga, anakuambia tuachie timu yetu.
Ondoka.
Unamwachia, unamwambia tuondoka, tuachie timu yetu. Wewe nakati unaingia uwanjani unamuonga 1000 unavuka unaingia ndani. Huchangii chochote kwenye timu.
Sasa Coast tayari ameshuka na hawa wengine African Sports na Mgambo pia zote zinatoka Tanga.
Zote zinatoka Tanga. Hawapo serious wanachokifanya, kwa sababu haiwezekani timu tatu kwa wakati mmoja yani ziwe na hatari ya kushuka. Yani timu tatu. Alafu lingine kwamba hata wachezaji wetu waliokuwepo timu ndogo hizi wanapambana waende Simba, Yanga, Azam, hawapambani kwa maslahi na ile timu wanaoichezea na timu zao. Hata uondokaji wao tu wanaondoka ni katika mazingira ya utata utata tu, mtu unasikia mtu fulani yupo Yanga, mtu fulani yupo Azam, mtu fulani yupo Simba.
Hao ni wadau wa soka, wamezungumza mengi sana kuhusiana na hiki ambacho tumejaribu kukiweka katika mjadala kwa siku ya leo. Timu takriban nne zikichuana katika jedwali la kutoshuka daraja kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini Tanga kunani pale, hawa nao pia wana hatari kama wasipofanya vizuri timu zao tatu zote zitakuwa zinashuka daraja. Mimi ni Frank Charles Gibebe nikiwa nimeshikwa kwa uzuri kabisa na mtandao wa Vodacom. Tunasema hapa kasi tu, 4G ndo habari ya mjini hivi sasa. Asante.
Naam, hao ni wadau walikuwa wakizungumza pamoja na Frank Charles Gibebe. Sisi tunasonga mbele zaidi, hasa tukizitazama mechi hizi za mwishoni ambazo ndizo zitakuja na majibu ya nani anashuka daraja, nani ambaye anabaki katika ligi kuu, nani atachukua nafasi ya pili. Ndio swali ambalo wengi wanajiuliza. Mechi hizi ukizitazama kwa jicho lingine, pia kuna vitu ambavyo unakuja unavigundua ndani yake, na maswali mengi watu wanajiuliza ya kwamba Mtibwa anayecheza na African Sports, je, atambeba ndugu yake Kagera? Vipi Simba anayecheza na JKT Ruvu, mahusiano yao na Kibadeni yatakuwaje? Vipi Azam, sawa sawa, ambaye anaitaka nafasi ya pili, ambaye anacheza na Mgambo, sawa sawa.
Na Mgambo JKT.
Msimu uliopita Mgambo aliponea kubaki kwenye ligi kuu kupitia kwenye mgongo wa Azam.
Kiwango ama thamani ya pesa ambayo wanapata mshindi wa pili wa ligi bado haiendani na thamani ya uendeshaji wa klabu.
Lakini mwisho wa siku klabu hizi mbili zitahitaji kuachieve kitu. Simba itahitaji kuachieve na the same to Azam pia itahitaji kuachieve kitu. Haiwezekani mkae mwisho wa siku muone kama tushindwe hata kuachieve kitu, tumekosa ubingwa hata nafasi ya pili. Challenge kubwa kwa Kagera, no, hawa Mgambo, na challenge kubwa kwa JKT Ruvu ni nafasi ya pili ambayo inawaniwa na hizi klabu mbili, Simba na Azam. Hiyo ndio challenge kubwa kweli kweli. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna urahisi wa hizi mechi. Ninachokiona ni kucheza kwa jitihada zao. Sasa hivi ndio tunakwenda kuangalia mechi ambazo zitakuwa ni mechi za kweli. Hakika mechi ya ukitaka kuona mechi ya kweli, kaiangalia mechi ya Azam na Mgambo. Utaona real, yani ile real game ambayo haitokuwa na magumashi wala wasema wala nini, kwa sababu naamini hata mwamuzi hataongo, kwa sababu sidhani kama Mgambo ana uwezo.
Lakini Azam wanacheza mechi hiyo wakiwa bila kocha mkuu.
Sio sababu, haiwezi kuwa reason. Haiwezi kuwa reason kwa sababu kuna kocha msaidizi yupo na timu ni ile ile, timu haina matatizo, na hata kocha ambaye atabaki atafuata, ataingia kwenye njia ile ya Stewart, hakuna tatizo.
Na hicho ndio sasa kitakachowafanya wachezaji wapambane, kwa sababu kumbuka hata ile mechi ambayo walicheza Tanga wiki iliyopita wale Azam, ndio siku ambayo wale makocha wa kutoka Spain walikuwa wamefika, wako jukwaani wanaangalia wachezaji. Sasa mara nyingi mechi kama hizo huwa wachezaji wanazitumia kuwaonesha makocha nani anaingia kwenye first 11 ili awe kashajua kwamba hawa kamuona mwenyewe kwa macho yake, sasa nataka approve akiwa mazoezini. Kwa mara nyingi sana wanapokuja kocha mpya, wachezaji huwa kila mchezaji anajitahidi awepo katika kikosi cha kwanza na acheze ya perform, kwa sababu ile timu itakayo perform, yule kocha atakayeanza nayo, I mean, pamoja na ushauri wa kocha msaidizi au ushauri wa rekodi atakazozikuta, ataanza na ile timu ambayo imeshinda. Kwa hiyo mara nyingi hiyo huwa inasaidia makocha, I mean, huwa inasaidia timu kupambana, na ndicho kitu ambacho kwa Azam nakiona pia ambacho na yenyewe kinaweza ikachangia kuifanya mechi kuwa ngumu kwa upande wa Mgambo, kwa sababu makocha wako ni wageni na wanataka kuangalia. It's obvious atakuwa kocha msaidizi pale Dennis Kitambi pamoja na pengine wale makocha ambao wamebakia, makocha wasaidizi, lakini hiyo ili kuweza kuprove na mchezaji kuanza kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja kwa kocha mgeni, ni lazima apambane katika mechi kama hii ili apate matokeo.
Lakini vipi Simba nao pia vile vile ambao naam,
Na Simba, upande wa Simba, upande wa kauli ya president wa klabu ya Simba Evans Aveva moja kwa moja itatengeneza picha ya tension ya game kwa wachezaji wa Simba kwenye mechi dhidi ya JKT Ruvu. Kwa hiyo JKT Ruvu hawana mechi ndogo, JKT Ruvu wana mechi kubwa. Season inakwisha, kuna baadhi ya wachezaji washaondolewa kwenye timu. Mwisho wa siku hata kuna wachezaji watakuwa wanaona kwamba wako watakao kuwa wanahofia kupangwa na ile mechi kwa sababu ya aina ya matokeo yatakayotokea. Matokeo yakiwa mabaya, wenyewe pia wataingia kwenye mkumbo fulani ambao utakuwa sio mzuri.
mkumba wa Saliti
Lakini watakaopata nafasi ya kwanza kwenye first team, hiyo first 11, hakika kutakuwa kuna wakati mgumu sana kwa JKT Ruvu. Kwa hiyo hizi ni mechi mbili ambazo zitakuwa ni real games ambazo unapaswa kwenda kuziona, yani kwa mtazamaji au mpenzi wa mpira kushuhudia. Lakini bado sina imani sana na mechi ya Kagera Sugar
Na Mwadui
na Mwadui.
na Mwadui. Hii ni mechi ambayo kidogo naweza kuiona inaweza kuwa ni kwa kiasi fulani ni nyepesi.
kule Mwanza.
Sidhani, sijui kama kutakuwa kuna mahusiano ya moja kwa moja ya mamlaka za mpira labda na chuki labda zilizopo kwenye mkoa kwa mkoa, lakini no, naamini kabisa bado Mtibwa wana nafasi nzuri sana kuweza kucheza football yao, na kwenye mechi ambazo simple kama hizi Mtibwa unaweza kuona wako free sana. Kwa hiyo unaweza kuona game ambayo itakuwa ni ngumu kwa African Sports.
Na kwa mechi ya Simba na JKT Ruvu, Simba kupata nafasi ya pili ni achievement. Kwa mwaka mitatu mfululizo nafasi ya kwanza na ya pili wamekuwa wanakwenda Dar es Salaam Young Africans. Ingawa nafasi ya pili kwa mwaka huu haina uwakilishi ya michuano ya kimataifa, lakini kwa maana ya kugrow it's obvious tumemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo hiyo yenyewe inatosha kuifanya mechi Simba watoe macho kwa ajili ya kupata ushindi. Nakumbuka wamekwenda Songea wachezaji wengi wakiwa hawajaanza, wamecheza baadhi ya watu ambao walikuwa hawachezi, wako vijana walikuwa wamekwenda. Sasa na wao pia watataka pia kuonesha, kwa sababu wanatarajia kuwa huyu kocha aliyekuwepo Jackson Mayanja ni kocha wa muda. Wanatarajia pengine baada ya ligi kumalizika atakuja kocha ataanzaje? Lazima aanze na kikosi ambacho kimepata matokeo katika mechi kama hizi. Kwa hiyo kila mchezaji atataka aoneshe uwezo wake, na hiyo ndio itakuwa challenge kubwa kwa JKT Ruvu.
Changamoto kubwa kwa JKT Ruvu. Tusogee sasa kwa mgeni wetu wa wiki hii, tumsikie naye anasema kitu gani.
Ligi kama ligi jinsi ilivyokuwa, yako makosa mengine madogo madogo, mengine yanatakiwa kweli yafanyiwe mabadiliko, unaona.
Ili mambo yaende. Kwa mfano hivi hii ligi si vile, yani upangaji wa ya labda ratiba, no, unakuta ratiba mara imepangwa hivi, mara inakuja hivi, hivi inakuja hivi, hiyo bana inakuwa sio sawa, kwa sababu timu inakuwa inajipanga, no. Kwa mfano hivi inafanya maandalizi, no. Alafu baada ya muda unakuta ratiba imebadilishwa. Hiyo kwa kweli kwenye hii safari kwenye ligi sijaipenda sana hiyo. Mwanzoni kabisa tulipata nafasi lakini tukadhulumiwa, wakachukua wenzetu wale wa stendi. Tukasema haina tatizo kwa sababu sisi tunajiweza, haina tatizo. Mwaka uliofuata tena tukapata nafasi, no. Kwenye mipango yetu ya timu jinsi tulivyokuwa tumejipangia kwamba timu tucheze, tunajua kwamba mwanzoni kabisa ubingwa tuweze kuchukua, lakini kwenye nafasi ambayo tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba nafasi fa lazima tuwepo, no. Kwenye nafasi kuanzia namba 4, yani ikishindikana kabisa tuwe watu wa sita, tusiteremke hapo. Tuna mipango hata kupata nafasi ya kuchukua ubingwa vile vile. Yani kwa sababu kuna ushindani mkubwa kati ya timu ya Stendi na Mwadui, no. Lakini pamoja na hayo Stendi mara kwa mara hawezi kwani, yani kuwafunga Mwadui yani haiwezekani tangu zamani. Wito wangu yani timu yetu yani wasiwe na wasiwasi. Hiyo nafasi tuliopata mpaka sasa kwanza ni mzuri, naona wasikate tamaa. Timu itaboreshwa pale kwenye mapungufu, patarekebishwa ili izidi kusonga mbele timu yao.
Asante sana mgeni wetu katika siku ya leo, lakini shukran pia kwa wewe ambaye umechagua kuitazama Kabumbu Show. Nishukuru pia crew yangu nzima ambao imetuwezesha sisi kuweza kuonekana hapa na mambo kwenda vizuri kabisa, na wewe ukiwa hapo nyumbani ukiweza kuyapata. Tuwashukuru pia Vodacom ambao tumekuwa nao sambamba kupitia East Africa TV. Kwa niaba ya wenzangu Ali Maye Tembele na Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo na waacha na mwanasoka wa wiki.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Nimeanza na Kagera Sugar kama kuna sikia ikiwa daraja la kwanza mpaka ilipopanda ligi kuu. Kwa hiyo pale Kagera Sugar nimekaa takriban kama miaka 8 hivi. Baada hapo nikaenda Tanzania Prisons. Lakini kabla sijaenda Tanzania Prisons, nikiwa bado Kagera pale, nilibahatika kwenda kucheza na timu ya vijana under 20 nikiwa na mwalimu Sylvester Mashi pamoja na Tinoko akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo nilicheza kama misimu miwili pale under 20, baadaye nikawa nimetoka, nikarudi tena Kagera kule kule. Lakini Kagera alivyoniacha, nikaondoka moja kwa moja kwenda Tanzania Prisons. Tanzania Prisons nimecheza msimu mmoja, baada pale nikaona kwamba mazingira ya kimpira pale kwangu yamekuwa kama magumu kidogo. Kwa hiyo ndio nikajishusha nikaanza kanda nayo. Kwa hiyo toka kanda mpaka hapa sasa hivi tulipofikia nikiwa nayo. Chakula ninachokipenda zaidi huwa napendelea ugali. Nilichopendelea zaidi kufanya ingekuwa ni biashara. Nje ya Tanzania katika kweli huwa mimi ni mshabiki sana wa timu ya nani Chelsea. Kwa hiyo mchezaji anayenivutia sana huwa ni mtoto Hazard. Kwa kweli ananivutia mchezaji alikuwa yani golikipa ananivutia sana kabisa hapa. Kwanza nani huyu Amani Simba. Amani Simba akiwa Tanzania Prisons, kwa kweli nilimsikia siku moja kwenye redio nami nikatamani kwamba niwe kama yeye. Yaani wito wangu ni kwamba vijana wasikate tamaa, kwa sababu wafu wanatakiwa wasikilize mwalimu anachongea ni kitu gani, kwa sababu malengo ili ufikie pale unapokusudia kwanza ni kuwasikiliza walimu.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.